Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 21 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema madaktari wataja kipimo sahihi kubaini kutibu PID. Madaktari wataja kipimo sahihi kubaini kutibu PID. Lakini bado kuna habari inayosema watatoboa. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi linalosema watatoboa. Panga la CCM la wanyemelea polepole, Askofu Gwajima makada CCM wakoleza moto, wakitaka wafyekwe kwa madai ya usaliti na upotoshaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Lakini baa gesti mitaani zinavyochangia kuvuruga maadili. Baa gesti mitaani zinavyochangia kuvuruga maadili. Lakini mikopo ya 10% ilivyogeuka kete wagombea udiwani. Mikopo 10% ilivyogeuka kete wagombea udiwani CCM. Lakini UDOM yafyeka kozi 9 za elimu ya ualimu. UDOM yafyeka kozi 9 za elimu ya ualimu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye linaandika habari kubwa, nasema balozi 10 kumulika uchaguzi 2025. Balozi 10 kumulika uchaguzi 2025. INEC yatoa vibali kwa waangalizi zimo taasisi na asasi 76 za ndani na 12 za kimataifa. Umoja wa Ulaya EU na Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado kwenye gazeti ya Nipashe kuna habari inayosema wiki ngumu watiania wa CCM. Lakini CRDB yatoa tuzo tatu kubwa Euromane. Na bado kwenye ripoti maalum BMH ngome pekee matibabu ya sickle cell Afrika Mashariki na Kati. Lakini bado kuna habari inayosema kesi ya aliyehukumiwa miaka 30 gerezani kusikilizwa upya. Kesi aliyohukumiwa miaka 30 gerezani kusikilizwa upya. Lakini mikoa hatari kwa utapeli, tuma kwa namba hii yatajwa. Hilo ni gazeti lako pia la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Nipashe ni balozi 10 kumulika uchaguzi 2025. Tukiangazia sasa gazeti lako la Uhuru lenyewe lina habari kubwa inayosema Rais Dr. Mwinyi agusa wanasiasa. Rais Dr. Mwinyi agusa wanasiasa. Lakini Tanzania mwenyeji mkutano wa kamati ya mawaziri wa SADC. Polisi ya wasaka waliofukua makaburi na kuchukua kichwa. Hilo ni habari kwenye gazeti la Uhuru, huku bado kiongozi zaidi ya 95% ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa Arusha. Lakini TRA ina mchango mkubwa katika kukuza uchumi SMZ. Hilo ni gazeti lako la Uhuru na hizo ni habari za ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Zanzibar Leo lenye lina habari inayosema ahimiza vijana kuwaombea dua wazee wao. Huyu ni nani? Lakini ahimiza vijana kuwaombea dua wazee wao, asisitiza haja ya kuimarisha umoja na maelewano. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, tutaendelea kuwafungulia milango wawekezaji, Sharifu wasema. Lakini mashirika Sudani inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kibinadamu. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti hili ni ahimiza vijana kuwaombea dua wazee wao. Huyo ni Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari kubwa na yenyewe ukurasa wa mbele inasema kiongozi mbio za Mwenge apongeza kampeni ya nishati safi. Hiyo habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini serikali yatumia bilioni 94.2 sekta ya afya Arusha. Serikali yatumia bilioni 94.2 sekta ya afya Arusha. Lakini mahakama kuu division ya biashara nguzo ya haki ukuzaji uchumi wa taifa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu Fahari ya Watanzania linaandika DC Msando ataka mazungumzo na maaskofu wa Gwajima. Huyo ni DC Msando ataka mazungumzo na maaskofu wa Gwajima.
Lakini bilioni 161.3 kuimarisha huduma za afya nchini. Kiongozi wa mbio za Mwenge ampongeza Rais Samia kampeni ya nishati safi ya kupikia. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini Majira gazeti lako asubuhi ya leo linaandika CRDB yatoa tuzo tatu kubwa Euromane London, siku saba ngumu kwa wasaka ubunge CCM. Lakini Watanzania wazidi kupigwa msasa nchini Japan. INEC yazidi kukamilisha maandalizi ya uchaguzi mkuu. Lakini kampeni ya waokoa bodaboda bajaji na ajali yazinduliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini barabara mpya zilivyobadili taswira ya mji wa Simiyu. Na SMZ yasisitiza kuheshimiwa faragha za watu. SMZ yasisitiza kuheshimiwa faragha za watu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini kuna habari kimataifa inasema DRC M23 wasaini mpango wa kusitisha mapigano. Huko ni Kongo. Waasi wa M23 wasaini makubaliano mpango wa kusitisha mapigano. Hilo ni gazeti kwenye gazeti la habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti lako la Uelekeo, mpango wa ruzuku nchini, Rais Dr. Samia apewa tano, lakini amwaga bilioni 100 kuboresha elimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Habari Leo lenye habari kubwa inasema Pengo, wazazi msizuie ndoto za watoto. Huyo ni Pengo asema wazazi msizuie ndoto za watoto, huku CRDB yapata tuzo tatu kimataifa. Dira yataka ufanisi PPP kupata mitaji. Lakini Tanzania yauza nje dawa vifaa tiba bilioni 6. Lakini mawaziri SADC wakutana da kujadili amani na siasa. Lakini mradi wa rejesha uoto wa asili hekta 96,000. Mradi wa rejesha uoto wa asili hekta 96. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari inasema Arusha mbioni ndege za kimataifa saa 24. Arusha mbioni ndege za kimataifa saa 24. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini habari kubwa ni dira ya taka ufanisi PPP kupata mitaji. Lakini Wamachinga gazeti lako Sauti ya Wanyonge linaandika Mwenge wa Uhuru wampongeza Rais Samia kampeni ya nishati safi ya kupikia. Lakini hospitali ya Benjamin Mkapa yawafikia watu 1270 huko Burundi. Lakini taasisi 76 zapata vibali uangalizi wa uchaguzi. Taasisi 76 yapata vibali uangalizi wa uchaguzi. Lakini Samina kura za maoni zisitugawe, wao ni UWT, na hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Oryx Energy yakabidhi vibanda vya kisasa kwa jeshi la polisi. Hilo ni gazeti pia kwenye ni gazeti lako la Wamachinga Sauti ya Wanyonge ukurasa wa mbele. Na tukiachana sasa na magazeti mbalimbali kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Gazeti lako la Mwanaspoti tunaanza nalo linaandika Simba ya shtuka ya mbana Shomari Kapombe ya mrudia beki wa Al Hilal. Lakini Shabalala Dandil sasa rasmi ni mwananchi. Conte Ikwa wapelekwa Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini Zuberi Cup 2025 da kisadili baba Gyokera amwaga machozi. Da kisadili baba Gyokera amwaga machozi. Hiyo ni habari pia kimataifa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari kubwa ni Simba ya shtuka yambana Shomari Kapombe yamrudia beki wa Al Hilal. Lakini huku Shabalala Dandil na Yanga. Lakini gazeti lako la Wamachinga lenyewe kwenye michezo linaandika Himid Mao ampa moyo Rahim Shomari. Himid Mao ampa moyo Rahim Shomari Okuita Bora United swala la muda. Lakini Tanzania yajipanga kwa Miss World 2027. Lakini Stars yarejea yajipanga CHAN. Shabalala aichanganya Simba. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga. Lakini gazeti lako la Habari Leo linaandika Shabalala aaga mashabiki watulizwa. Miss World yanukia kufanyika Tanzania. Serikali ya sifu kasi ya uwanja wa Arusha. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo kurasa wa michezo. Huku gazeti lako la Uelekeo lenye kwenye michezo linatuhabarisha wasifu wa kocha mpya Yanga umeshiba. Lakini Simba yashusha majembe kimya kimya. Ahmed awatuliza wana Msimbazi. Azam FC ya mnasa Clatous Chota Chama.
Lakini Stars dimbani leo na Senegal. Stars dimbani leo na Senegal, hilo ni gazeti lako la Uelekeo. Lakini gazeti lako la Majira linaandika kasi ya ujenzi wa uwanja wa mpira Arusha usipime, eneo la zege la uwanja kamili Gado. Tanzania yajipanga kwa Miss World 2027, lakini Simba yafunguka Shabalala kufunga virago. Simba yafunguka Shabalala kufunga virago. Lakini gazeti lako la Mwanahabari linaandika Miss World 2027 kufungua milango ya mafanikio Tanzania. Lakini Fadlu awataka Simba watulie sakata la usajili. Lakini Aucho kumfuata kocha Miloud Misri. Bares awindwa ligi kuu. Huyu ni kocha wa zamani wa Mashujaa Bares sasa awindwa ligi kuu. Lakini gazeti lako la The Sport lenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika habari kubwa inayosema Yanga mtatuelewa tu. Hao ni Yanga wasema mtatuelewa tu. Lakini Simba kubwa lijalo, Fadlu atuliza mzuka Msimbazi. Lakini kimataifa Sancho akaribia kutua Juve. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la The Sport kurasa za michezo, na ndio natufungia usomaji magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.